Kama wewe ni mfuatiliaji wa podcast za Duka Huru, leo ni kitu cha tofauti kabisa tunakileta. Tunataka tufanye live podcast. Live podcast hii itakuwa inaruka kupitia channel zetu zote, Instagram, TikTok, YouTube na platform zetu zingine zote. Lakini kwa sababu ni pilot bado, tunaanza kurusha kwenye Instagram. Tunafanya live kwenye Instagram kwanza, kisha baadaye tutaendelea kwenye TikTok, YouTube, LinkedIn na mitandao mingine. Tutakuwa tunafanya live kote kwa wakati mmoja. Na tutakuwa tuna random topics ili na wewe ushiriki ambaye uko
Hii live.
katika hii live. Yes, tutakuwa na ushiriki kwa maswali, maoni na nini kwenye hii live ili tupate kujibiana maswali, kusaidiana na kila kitu. But pia unaruhusiwa na wewe kushiriki kuchangia mada. Yaani kwa hiyo kama tutapiga story unachangia mada. Kwa sababu ni random topic, mimi natamani niongee kitu kimoja kuhusu appreciation. Appreciation, sisi wa Tanzania huwa hatunaga appreciation. Samson.
Kabisa kabisa.
Nilikuwa naangalia video za Chidi Benz. Uzito ankama hizo za Sancho.
Fish punch mashuhuri ya msoto.
Toka Tahami ya msoto, toka studio joto, sahau kuhusu AC, ati fulani mishomboko halale na waza soko.
AC na soka.
Nikaangalia nikasema, damn this guy. Eish! Sasa mbona apewi respect inayotakiwa? Nikamkumbuka mzee Magufuli marehemu alisemaga hivi, hilo ndo tatizo la nchi yetu. Nchi yetu unaweza ukafanya kitu kikubwa kiasi gani, lakini still watu wasiku appreciate, watu wasikupe nafasi.
Ndio.
Yeye mwenyewe anasema alivumbua sijui nini kitu University of Dar es Salaam pale, akaomba tu recognition, wamemnyima. Na mpaka leo library wana vile vitu walivyovumbua. Sasa hii appreciation inafanya watu wengi talents zinakufa, watu wenye morali inaondoka, watu wenye uthubutu kwa sababu ya kutoku appreciatiwa.
Na pia hii appreciation inakuja vipi? Inakatisha sana tamaa.
Yeah.
Unakuta labda wasanii au celebrities, wana michezo wanajistaafisha mapema kwa sababu tu walipo wanaona hawakupewa thamani yoyote.
Yeah.
Wanapokwenda hawaioni thamani yao. Mwisho wa siku anaacha hiyo kitu anachokifanya na kurudi nyuma kwa sababu anaona siwezi kuendelea nacho kwa sababu hakina tija yoyote dhidi yangu mimi hapa.
Yeah. Mfano nilikuwa naangalia juzi kwenye mashindano ya mpira, wanazungumza kuhusu wachezaji. Wanasema ngoja kwanza, kuna mtu online kule anasema hatusikii. Hope unasema husikii. Ongeza sauti ya simu yako. Sauti kwetu inasikika, kwa ongeza sauti ya simu yako itasikika. Ongeza sauti ya simu yako tu inasikika. Kwa hiyo mtu ambaye yuko live online, ongeza sauti ya simu yako inasikika.
Na sisi pia tupo na wewe hapo, tutashiriki kwa kile ambacho wewe utakachokuwa unakiuliza ama unaongezea dhidi ya mada ama topic zinazokuwa zikiendelea hapa.
Yes. Sauti ya simu yako. Kwa hiyo mtu ambaye yuko live online, ongeza sauti ya simu yako inasikika. Unaona eh?
Na sisi pia tupo na wewe hapo, tutashiriki kwa kile ambacho wewe utakachokuwa unakiuliza ama unaongezea dhidi ya mada ama topic zinazokuwa zikiendelea hapa.
Tunasikika hapa.
Unajua hivi, unafahamu kama ilikuwa masuala ya hao wasanii eh?
Yeah.
Nilisikia vuguvugu za hapo nyuma kidogo, ilikuwa wenyewe wajitengenezee nidhamu ama heshima zao kwa vile vitu walivyovifanya katika engo mbalimbali, lakini ile ilikuwa inazungumzwa sana. Nimeona pia wanaharakati wengine wa kimuziki kama wakina Sugu, wengine kina Mwana FA walijaribu katika kukileta kitu kinachofanana na hicho, lakini unajua Tanzania wanakuaga wana, sijui nitumie ile neno kali, ni wanafiki sana, kwa sababu kuna msanii anaweza kaja kama amefanya vizuri tu, lakini wale audience wake wakatoka mbele ya mitandao wakasema, msanii fulani atengenezewe sanamu lake, msanii fulani kafanya vitu hivi na hivi.
Yeah. Yeah. Mr. Sugu. Yeah.
Ujue hapa watatengeneza makundi, wala wataenda watatakiwa, nyie huyo nini huyo mbona hana kitu chochote, sijui nini na nini na nini, kafanya nini na nini na nini. Kwa hiyo unakuta hata hawa wadau ambao wanataka kukifanya hicho kitu cha kuwajengea heshima waliopita, naona kama wanakuwa wana uzito kwa sababu ya makundi yaliyotengenezwa, ambayo hayo makundi ndio yanayopelekea hizo baadhi ya hizo tasnia hizo zinaenda kushuka moja kwa moja. Kwa mfano Marehemu Stephen Kanumba alishawahi kufanya vitu vikubwa sana, lakini mpaka leo sidhani kama kuna kitu chochote kilichowekwa dhidi yake ambacho vizazi vya nyuma vitakuja vitasema umeona pale, umeona kile.
Sana. Ngoja nikupigie true story ya marehemu Kanumba. Shout out kwa familia ya Kanumba, ndugu, rafiki wote.
Mm.
Wakati niko Star Times, Kanumba alikuwa ni balozi wa Star Times.
Mm.
Sasa siku moja akaja Arusha kwa sababu ilikuwa tuna launch new product na new branch. So alipokuja Arusha Kanumba, dereva akaenda kumfuata. Dereva alivyomfuata kumleta sasa njiani Kia kule tunatoka.
Mm.
Kufika Katiti, askari wakawasimamisha.
Mm.
Ah, nyie mmekimbia sana pale pale, ni sehemu ya 50, mmekimbia spidi nyingi sana, lazima nyie niwapige faini.
Mm.
Dereva, ah, tusaidie, tunawahi tu, kuna hapana, lazima niwapige faini. Kanumba akafungua kioo tu. Chirr, ha! Kasikia, hii Kanumba, jamani, mke wangu anakupenda sana, naomba tu picha, mimi siandiki faini.
Mm. Mm. Mm.
That's how big Kanumba was. Yani mimi nakumbuka that's ile moment I'm like, ah, I said tunatoka mbali sana.
Yeah.
Like askari aomba nipige picha na Kanumba tu, yani kesi ishe.
Mbali sana. Ya kesi iishe
Ndio mtu alikuwa mkubwa kiasi kile, lakini unaweza ku realize ni very short time kumsahau. Ni kama hajaifanya kitu yani.
kabisa. Hayupo sasa hivi.
Yeye ndo ameintroduce international collaboration kwenye film.
Ni yeye.
Ile yani Dar to Lagos movie yake ile.
Ya, ni yeye.
Yeye ameintroduce international collaborations, lakini hamna kitu.
Mm. Alafu wameenda kufanya na watu ambao sisi ndo walikuwa ndo tunaowatazama movie za Nigeria mwenyewe sisi ilikuwa ya wote wale ndivyo
Yes, kina Ramsey Noah wale kina nani kaenda kufanya nao kazi. Kwa hiyo acha hivyo. Hivyo unajua msanii wa kwanza kwenda international alikuwa Lady Jaydee.
katika masuala ya music.
Unakumbuka Engo that's Lagos Alisanjalo. Walimba na Lady Jaydee wale.
Mm. Ndivyo yeah.
Unakumbuka? Alifanya Lady Jaydee.
Mm.
Mwingine alifanya ni Mr Nice. Alienda international.
Yeah, sure.
Prof Jize alienda international.
Yeah. AY.
AY international. Lakini appreciation ni ndogo kwa nchi yetu. Yani
Mfano kuna tamasha waendesha matamasha ya muziki makubwa makubwa walileta msanii ama ilikuwa ni Lil Kim yule kama sikosei, akapanda Juma Nature, yeah, Kiroboto mwenyewe.
Okay.
Kiroboto alivyopanda, sababu Kiroboto wakati huo naye ilikuwa sio mchezo anapopanda katika nani yake, alikuwa ni mtu ambaye da acha tu.
Ah, sana.
Lil Kim aliweza kumpa appreciate kubwa sana, alimappreciate yule kuona ni kwa jinsi gani na kwa namna gani kumbe bado kuna baadhi ya nchi hasa Afrika nao zina watu wao, atakapoweza kusimama anaweza akasimamisha jiji zima, alafu na watu bado ikawa wanatika mwanzo mpaka mwisho.
Juma Nature. Mpaka mwisho ya.
Alimkubali sana. Lakini ukiona watu pia kama wakina Nature pia sijaona hata sehemu alipo kubaliwa kwa kiwango kile kikubwa kama vitu alivyovifanya katika muziki wetu wa Bongo Flava. Hakuna. Pia kuna mtu kama Dully Sykes mwenyewe anajiambia yeye ndo mwasisi wa Bongo Flava, lakini bado hatuoni mwasisi wa Bongo Flava.
Mfano yes.
Alifika kipindi katika masuala ya tuzo tuzo, mwasisi wa Bongo Flava hajawahi kula tuzo hata siku moja.
Ya uasisi.
So ya uasisi tu, hata katika ule mziki ambao wao watu mapambano waliofanya na ule mziki wenyewe si una saini zake.
Mapambano aliyoyafanya. Hivi sorry, kuna kitu nikwambie. Hivi unajua kwenye ile nyimbo ya nani? Ile Ladies Free wanapiga pamba Friday hii, tena kumekucha leo. Unajua ndani kule ule dance kijana na dance dance unajua ni nani?
Na sijazingatia sana.
Eti jamani loko live tuambie kwenye hiyo nyimbo ya Dully Sykes Ladies Free kuna kijana na dance dance mle ndani. Ndio dance yani anajivunja vunja mabega hivi. Huwezi amini. Hebu ngoja nisome comment hapa, ni nani anamjua yule kijana kwenye ile nyimbo Ladies Free wanapiga pamba? Kuna kijana kule ndani ana dance dance anavunja vunja hivi.
Ana shake shake mikogo.
Ehe, niambie kwenye comment hapo afu nione nitasoma naona hapa. Afu tuendelee. Yeye Dully Sykes alikuwa eti ni wewe jamani. Yes, good. Constantina Sheta ndo alikuwa kule ndani ana dance ile Ladies Free ndo ana dance dance pale ndani. Can you imagine nini?
Ndiyo.
Sheta was a dancer before. Lakini guys, mloko online ambao mnafuatilia, ni sisi tunachotaka ni tuongee tu jamii ipate mwamko kwamba we need to appreciate. Kuna watu wanafanya vitu hatu appreciate, tunawaumiza moyo na wengine ambao wanakuja kutaka kufanya kitu kwa manufaa ya watu wengi. Wewe sasa hivi mfano tuseme mfano labda Samata Wood Design, Unaweza kuna ubunifu umeufanya, lakini kwa sababu uappreciatiwe hauendelezi ubunifu mwingine, unafanya for you.
Yeah.
Unakuta kila mtu anasakia tumbo lake, kila mtu anatafutia tumbo lake, kwa sababu anaona hata nikifanya jamii yenyewe hata
I support, I respect.
haisupport kitu, I respect.
Yeah.
Kwa unakuta watu wengi wanakata tamaa. Mimi nimekutana na wajasiriamali wengi, brands nyingi, wananiambia "Ah, vitu vingi nimefanya mimi, idea fulani nilifanya mimi, kwa nini? Ah, nchi yenyewe nchi gani ile?" Inakatisha tamaa watu wengi. Kwa unakuta watu badala ya kuendelea kuwa wavumbuzi for the sake of our country, wao wanafanya nini? Ah, haisaidii kitu. Sasa sisi tunasema ili jamii isikie, ione, na wewe unayetazama kipindi unajua kusema kwamba we need to appreciate other people. Yes. Mimi mfano mpaka sasa hivi nakwambia ukweli. Unamjua Chris Outfit?
Chris Outfit.
Mama Shade.
Mama Shade.
Mama Shade, Chris Outfit, AJ Fashion, She by Helen, wanaitwa nani yule mwingine? Robbie One Fashion, Freddy Vunjabei, Frank Knows, Usiende Kariakoo original ile, Usiende Kariakoo. Wale nimewakuta kwenye game. Alafu walikuwa na grind big time. Alafu hata hamna mtu anaweza kuwaeleza kitu. Wako very very serious kwenye game. Lakini sasa hivi kuna watu wamekuja wengine hatuonyeshi kwamba hawa walikuwa yani ni kama vile wao ni form 1 wameanza, hamna kitu nyie. We need to show some respect kwa watu ili sisi pia tupewe respect. Something like this. You don't respect others, no one respects you back. Kwa hiyo if you want to be respected, you need to show respect kwa ajili ya watu wengine.
Wengine.
For that ndio maana tunachokizungumza jamani. Lakini pia usijali kama uko online unatusikiliza live sasa hivi, endelea na kuuliza swali hapo, tupige story. Mada ya leo ni randomly. Kwa hiyo na wewe unaruhusiwa kuingiza mada, uliza swali na nini, tunaendelea kupiga story. Samsoni,
Yeah. Unajua katika
kuna mtu kasema hapa, Love Talk anasema kiburi na majivuno, kutokujiamini, kuchukulia mambo ya kawaida, malezi ya utamaduni, wivu na husuda, kutokujua umuhimu, kuzingatia mapungufu pekee. Yes. Yaani kawazungumza Watanzania kwenye ukurasa kwa vipengele.
Kwa vipengele ambavyo walivyokuwepo navyo, wivu, majivuno, alafu
Kwa vipengele. Kuzingatia mapungufu pekee.
pasipo kuangalia na ile faida ama mchango ule mtu fulani.
Yeah.
Kwa mfano tukimwangalia Sam Magoli, Mbwana Samatta.
Sama gol, Samatta.
Ya. Unajua Samatta ni katika wachezaji ambao waliotubeba sisi hasa wa Tanzania.
Mara ya kwanza anapiga na anapiga UEFA katupia.
Anatupiga UEFA, anatupia.
Yani
Yaani kila Mtanzania atakayechipukia sasa hivi anatakiwa kwanza ili tumuone ana viwango vikubwa na amefika hatua ya mbali. Anatakiwa avunje rekodi ya Mbwana Samatta.
Yeah.
Kama tunavyoona wachezaji wengine, tunamuona Ronaldo, tunamuona Messi, wanashindana katika ubora wao kwa uvunjaji wa rekodi.
Yeah.
Lakini kila mmoja ana nani wake na kila mmoja ana uzuri wake. Lakini rekodi zao ndo zinazoleta sasa tuone sisi kuweza kuwatofautisha. Kama sasa hivi anasubiriwa Cristiano Ronaldo naye kuchukua kombe la dunia ili aweze kujikamilisha katika uzuri zaidi.
Yeah.
Lakini sisi wabongo tumeshindwa kumrespect Mbwana Ali Samatta.
Amesema hapa ndo anasema wivu na husuda, kutokujua umuhimu, kuchukulia mambo kawaida, kiburi na majivuno.
Yeah.
Sasa hii anasema kuchukulia mambo kawaida ni kwamba tunaona ni kawaida Mbwana Samatta kuona kuchukua nafasi ya striker wa uwanja ulichezwa wapi?
Tunaona kawaida. Yeah.
Anfield ilichezwa wapi?
Yeah.
Alichezea pale Anfield.
Anfield alicheza
Kucheza Anfield strike, ligi kubwa duniani.
ligi kubwa duniani.
Unaenda
Unakabwa na mtu kama Van Dijk.
hebu ona jamani.
Kapiga kichwa mbele ya Van Dijk.
Na kafunga, kascore.
Lakini alipokuwepo Kongo, ujue Mbwana Samatta alipata heshima kubwa.
Kuchukulia mambo kawaida.
Alivyoenda Genk pia vile vile alitengenezewa mpaka nyimbo akiingia anaimbiwa, lakini sisi hatujawahi kuona.
Comment nyingine ya Evergreen Grocery Store anasema ukizingatia mapungufu pekee ndio shida yetu sana, huwa tunasubiri tukosee ndo tuseme ndio binadamu.
Ndio.
Kwa kweli hao ni wabongo.
Yes, hao ni wabongo kweli kabisa.
Ngoja liko ukosee ndo tutazungumza, wakati tunapatia tuongei. Tuko kimya.
Hatuna time hiyo.
Alafu kama tunasubiria hivi, ushaona ile video niliona bana kwenye nani TikTok. Si ulionyesha Riko? Jamaa ameendesha gari ikafika traffic light, taa ikawaka nyekundu, akasimamisha gari. Alafu akawa anaangalia kwenye side mirror, anaangalia hivi kwenye side mirror. Kuna jamaa kaja pale na pikipiki, akasema pikipiki kaeka mkono kidole kwenye honi ya pikipiki kwa hivi. Anasubiri tai wake tubonyeze honi. Hivi. Ule jamaa kwenye gari akamwangalia akasema subiria wewe.
Ile taa inawaka tu jamaa tiri kazabwa kofi. Wa! Kuna maana ulikuwa unasubiria ndo wabongo walivyo bongo Rico.
Wabongo wanasubiria tu uteleze.
Yes, sauti imekata nasema. Sasa anasema wabongo wanasubiri ukosee ndio waongee. Ndio sana ile traffic light. Kwenye traffic light kuna watu ukifika kwenye traffic light kama uko mbele yake mkono anaweka kwenye honi kabisa hivi. Anasubiri tu tai wake apige honi. Yeye subiri, subiri. Yaani tai ikifanya tu sasa jamani, si ndio imewaka?
Ile zinaenda kuprove wrong, kuonesha wewe ni mzembe, wewe hufai wala ustahili katika hicho.
Wewe mzembe. Ndivyo. Lakini ubaya ni kwamba mchukue Mtanzania yote, muweke pale ambako ulikuwa wewe, haiwezi kufanya ulivyokuwa unafanya wewe.
Kabisa.
Kuna siku nilimwambia mtu hivi, you think Diamond is stupid. Mbona kama ni muhuni, womanizer, sijui mshenzi na kadhalika, si ndio? Na kuchukua na kuweka pale Diamond alipo, unaweza kuwa mbaya kuliko Diamond.
Ndio ipo hivyo.
Unamuona Harmonize mshenzi eh? Na kuchukua wewe na kupa position ya Harmonize. Wewe unaweza ukawa tatizo kuliko Harmonize. Kwanza it's hard Rico kujua mimi ni Diamond. Huyu mtu ananipenda mimi Nasibu au anampenda Diamond? Ndio maana hawaoi hao watu eti. Unafikiri ni rahisi? Sio rahisi hata kidogo. Rico, imagine wewe ni Jay-Z. You can't marry. Kila mtu anafuata hela ya Jay-Z, anafuata jina la Jay-Z vilivyopo. So you can know for sure like huyu mtu ananipenda mimi, anapenda huu umaarufu wangu. Number one, number two, ile loneliness inawachapaga, wanaanza kuvuta unga, madawa kulevya, wanavuta sijui nini na nini. Unakuta wamekaa ndani wamesizi. Sio kwamba anataka ile lifestyle, mpweke. Lil Wayne alisema hivi, nikiwa stejini mimi ni kila kitu, lakini nikishuka I'm nothing. Ndio hicho maana yake. Kwa hiyo there is this. By the way, Samsoni,
Naam.
pia tuna tusiwasahau wafanya biashara pia. Wafanya biashara pia wamefanya mabadiliko makubwa sana.
Sana sana sana
Kama yule Director Joan Wicks, Wicks anafanya mabadiliko makubwa sana.
kabisa
We need to remember these people.
katika mabadiliko yao.
Yeah.
Unajua hata pia kuna watu kama watu wa Kariakoo wa Mawinga. Mawinga jua sasa hivi pia nao wanafanya vitu vikubwa sana.
Kuna mtu kasema the most important things to learn in order to succeed in Tanzania nowadays, you must have a mindset that they will always ignore you until they need you, because when they need you, ijamalizika sentence yako. Lakini anataka kumaanisha kwamba sasa hivi kwa Tanzania jitengenezee uwezo, jitengenezee nguvu mpaka wakuhitaji.
Yeah.
Wakikuhitaji ndo unapata nafasi. Yaani hapo sasa ndo unaweza ukawa una dictate terms. Yes, thank you very much love_talk.tz. Thank you wote kwa maoni na kadhalika. This is how the session will watakupa heshima unayostahili. Yes, when they need you watakupa heshima unayostahili. Yes. Thank you. Tunashukuru sana kwa ushiriki wenu, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi hapa. This is how the session will be and is going to be this way every Friday. So kwa tuna stream hapa, tuna stream TikTok, tuna stream kwenye YouTube. So karibu sana kuendelea kuwa na sisi. Leo tumefanya tu kama ka pilot, ka opening ili na nyinyi mpate idea ya what will be going on and labda unachokuongeza Samsoni cha kusema?
Yeah. Cha kuongeza tu hapo, hii itakuwepo ni live. Kama ni live basi wewe pia tunaamini wewe pia upo live na sisi. Kwa hiyo unaweza ukashare chochote kile.
Yeah.
Sisi tupo hapa katika kusikiliza na pia katika mada ambazo tutakuwa tukiziendesha hapa mbalimbali, ndo tunaamini wewe pia ni mmoja wapo katika hii session yetu ya live. Tunashare kupitia comment yako, tunasoma na pia tunaendelea kupiga story mbalimbali. Maoni yako hataweza kupuuzwa kwa sababu wewe pia utakuwa ni miongoni mwa hii podcast.
Kuna Rona_cent anasema tujifunze kupenda vyetu wa Tanzania tutafika mbali. All right.
Kweli kabisa.
Hate Tanzania. Ratiba inakuwaje? Every Friday tunakuwa tunafanya hii live session. Mtu anauliza ratiba itakuwaje? Samdia TZ. Every Friday tunafanya hii session. Unaruhusiwa kushiriki, andaa maswali, andaa maoni, andaa nini.
Nda chochote kile.
Yes. Lakini pia niwakumbushe tu kwamba bootcamp session inaanza tarehe 13 Oktoba, lakini pia tuna sessions zingine tofauti tofauti kama vile mentorship programs. Tuna program kibao ambazo unaweza kushiriki na sisi, lakini pia kama una staff wako unataka watrainiwe, team building na nini, wanaweza wakatrainiwa.
Ipo.
Yes.
Na pia kama unavyoona hii hapa tupo katika studio hizi, studio za Duka Huru Headquarters, zipo Mikocheni B.
Unaweza pia uka reach out na sisi tukaweza tukakurudishia hii podcast room, na wewe pia nawe ukaweza kufanya podcast zako kwa njia na moja ama nyingine. Tunakukaribisha vizuri vizuri mno. Ukija hapa tutakupa mwelekezo na mwongozo ambao ni mzuri. Kama unazo idea zako lakini una uoga lakini unatamani kufanya, ukija hapa sisi tutakuguide vizuri tu, ambapo unaweza ukafanya pia vizuri. Kama hauna mada, tunaweza tukakusaidia mada. Hauna mtu wa kupiga na hizo story, lakini unacho kitu cha kuweza kuambia watu dhidi ya niche yako unaoifanya, sisi tupo hapa kwa ajili ya kukusaidia, kukupa setup nzuri ya studio. Pia kama huwezi kuedit hiyo podcast yako, pia ipo huduma ya kuweza kuedit hiyo podcast yako na vitu vingine vikaenda sawa sawa. Tunakukaribisha sana. Kama ulivyoambiwa na kiongozi, bootcamp yetu hipo na hivi karibuni ndani ya mwezi huu huu ambapo tarehe 13 tu, tumebakisha siku chache mno. Na wewe pia unaweza ukaja ukajiunga ukaja kupata experience mbalimbali dhidi ya Duka Huru kuhusiana na masuala mazima ya digital marketing, niwaambie.
Yeah. Kuna comment hapa by the way, kabla sijaendelea ni kukatisha.
Yeah.
Love Talk TZ anasema hivi: "Congratulations for starting this and giving normal people a chance to contribute and not only giving the opportunity to famous people. That's why many talk showing TZ are bored, ila naona mmefungua," naona hajamalizia. Lakini this is true.
Yes.
Guys, tumeanzisha hichi kitu kwa sababu ya kusaidia watu wa kawaida pia kushare maoni.
Yeah.
Lakini natamani kufungua duka la kuuza unga wa ugali pamoja na nafaka, ila nina uoga. Irene Shebi, lazima usio na uoga kwa sababu everything at the beginning inaogopesha, but angalia malengo yako. Unataka kupata pesa, unaona malengo ni makubwa kuliko ule uoga wako. Lazima malengo, maono, vision, goals ziwe kubwa kuliko ule uoga wako. Turudi kwenye ile comment ya mwanzo, anasema tumeruhusu watu wa kawaida kutoa maoni. Hii ndo lengo. Watu wengi wanaodharaulika ndo wana idea kali. Kwa hiyo hii kipindi ni chenu. Every Friday we have this session. Tunafanya session live, tutashiriki popote tutapokuwa, tutafanya podcast, itakuwa ni live, tutaifanya hiyo, tuna discuss, tuna post. Kuna comment nyingine, Samson anasema, "Mwalimu, tunaomba tips za kuuza live TikTok." Haya, kwa sababu ya leo ni siku ya kwanza nakupa tips. Eh? Haya. Ilitakiwa kwenye next session, lakini pia nakupa tipu 3 kati ya 7. Tip ya kwanza kwenye TikTok,
Ili tu hizo tip 3 kati ya 7, ili katika next session atapata hizo 4, alafu atakuja tena katika zile 3 atapata maswali.
awepo. Yeah. Yes.
Atakuja tena kivingine na mimi.
Yeah.
Yeah.
So vitambaa pambe, cha kwanza kwenye tip ya kwanza ile kuuza, lazima uweze kushare na audience. Mfano, unapofanya live unazungumza na watu, kiwezekana wataje majina. Irene Shebi, vitambaa pambe, taja majina ya watu wale wana feel sisi tumekubalika au ni sehemu ya haya maongezi. Tip ya kwanza. Tip ya pili, hakikisha unaonekana na unasikika vizuri. Hiyo ni la muhimu sana, uonekane na usikike vizuri. Kama hapa studio tuna taa kama 4, kwa hiyo tunaonekana vizuri na tunasikika vizuri kwa sababu ya mic tulizo nazo.
Unasikike vizuri.
Tip ya tatu ambayo nitaishia mwisho hapa, fanya practical ya ile product yako. Kama ni unga, koroga uji tunywe. Kama ni kitambaa, kifunge, kipasi, tuone practicality ya product yako. Tuishie hapo kwa sababu next zingine nitakushare tips zingine next time, lakini hizo ndo za leo za kuondoka nazo. Haya, maoni mengine comment, nataka nisome hapa maoni mengine na comment. This is how our life will be. Every Friday tutakuwa tunafanya hivi. Every Friday.
Friday.
Tutakuwa tunafanya hivi, maswali, maoni na nini, na hii inakuwa ni podcast, utaikuta YouTube pia.
Na wewe pia inaporuka podcast hii hakikisha pia wewe pia una interact kwa ajili ya kusikia maoni yako, na wewe pia tunaamini utakuwepo live na sisi pia kwa sababu tupo live na wewe.
Yes. Sikia maoni yako. Yeah. Swali lingine guys, kama hakuna, niwasisitize tena na tena na tena. Mentorship program mliokuwa mnaiulizia ya Duka Huru, ile mentorship ni kama kumepewa visa ya huduma zetu zote mwaka mzima. Kwa hiyo unapolipa mentorship, huduma zingine zote ulipii. Yaani ushauri, bootcamp, sijui nini na nini, vyote vile unakuwa haulipii. Na kwa mwezi unaweza kupata walau unaweza kupata walau 1 Podcast session 1 kwa mwezi. Kwa unaweza kuwa unakuja, unafanya session yako moja, unaondoka. Sasa kwa mwaka mzima unakuwa na session ngapi? 12 au 15, inategemea. Kwa hiyo ile mentorship maana yake ni kuwa unapata green card kwa huduma zetu. Ijumaa saa ngapi hiki kipindi?
Mbona kama umewapunja hivi katika hizo ofa zinazopatikana katika mentorship program?
Nimesha chache ili mtu apige simu aniulize na zingine nitamwambia.
Ila ulize na zingine.
Kuna kutembelewa pia.
Wanaiona ile kwenye kutembelewa mtandaoni.
Wanasema na mimi ni posti. Sisi hatuposti mtu. Zile ni za wanafunzi wetu.
Pale wanaposema na mimi njoo nifanye tangazo dukani kwangu. Ile ni ofa kwa ajili ya wanafunzi ambao wapo katika program ya mentorship.
Hatufanyi matangazo sisi. Yeah. Swali limeulizwa Ijumaa saa ngapi hichi kipindi? Program manager.
Hiki kipindi Ijumaa kinakuwa kinaanzaga saa 4. Yaani kuanzia ile saa 4 hakikisha na simu yako ipo nayo karibu, unakuja kupata madini mbalimbali.
Na simu yako uko nayo karibu. Reko naambiwa sauti imekata huko. Magufuli. Leti magari. Haya, sauti hamna teacher, inarudi, inarudi, inarudi. Sauti inarudi. Irudi eh? Haya, so Ijumaa kuanzia saa 4 ndo kipindi kinakuwa kwa hewa. Ijumaa kuanzia saa 4. Lakini kuna swali la vitambaa pambe anasema kiasi gani? Kama ni mentorship kiasi gani? Mentorship ya mwaka huu ni 1.2, ya mwakani bei ni tofauti, bado tujapanga, tutaweka. So ya mwaka huu ni 1.2, inaisha mwezi wa 4. Kwa hiyo unaweza ukaingia hata sasa hivi mwezi wa 4 bado sana. Mwezi wa 4 tuna graduate huko. Alafu kingine, yeah. Haya, naona maswali yalobaki hayo. Kama kuna maswali mengine, Samson, labda tufungie kipindi. Kuna swali limekuja hapa. Thanks so much, hata mimi I have a lot to talk about, ila professional sex therapist and marriage counselor, but hupati platform kama hizi. Love Talk, tutaongea na program manager, atakuandaa, atakukaribisha kwa sababu wewe ni sexy therapist professional. Daddy Senje, what shall we do?
Anaitwa nani huyo? Huyo ni nani? Anaitwa nani huyo?
Anaitwa love_talk.tz.
Jina la Love likaenda katika okay.
Anasema yeye, thanks so much, hata mimi I have a lot to talk about, ila professional sex therapist and marriage counselor. Professional sex therapist.
Marriage counselor.
Wanaume wana maswali kwako.
Huyu anafaa sana.
Wanaume wana maswali kwako. Haya, basi kwa hiyo kipindi itakuwa ni asubuhi saa 4. Kaa karibu na simu yako, tutakuwa tunafanya kipindi. Anauliza bei ya mentorship program. Mentorship program ni 1,200,000, inaisha mwezi wa 4. Kwa hiyo ukiingia leo mpaka mwezi wa 4, you have us for free at your disposal. Lakini pia kuna mwingine anasema, yeah, maswali ni hayo. Love_talk.tz program atachukua nani mawasiliano yako, taangalia namna ya kukushirikisha katika one of our programs na unakuwa ushiriki. Na tukiweza pia tuko tunaangalia na uongozi watusaidie tupate mgeni wa tofauti na Duka Huru ili kwenye live zote tunashiriki pamoja. So usijali, this will be our new program very very soon.
Yeah, hilo lipo mbioni, soon tu tutaliweka katika mpangilio mzuri.
Tutafanyia kazi, eh?
Yeah.
Haya, I hope nao umeenjoy na unaangalia baadaye baada ya kumalizika live, na ili usikose kati iko live na uulize maswali pale Instagram tunapatikana, pale TikTok tunapatikana, lakini pia YouTube tunapatikana. In the meantime, sasa hivi tuna stream kupitia Instagram platform kwanza, alafu baadaye tutaongeza platform as we go. Anything to add?
Anything to add ni kuwaambia tu mpaka Ijumaa nyingine. Ya, mpaka Ijumaa nyingine tunakutana hapa hapa tena katika live zetu hizi. Na wewe pia naamini utakuwapo, ya pia utashiriki. Tutajifunza mambo mbalimbali na pia utaweza kuuliza pia masuala yako ambayo unaweza kutatiza, hasa kama unavyojua sisi ni expert wazuri sana katika masuala ya digital marketing. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, though mada zitakuwepo ni mbalimbali. Kwa hiyo mpaka next Friday tutakuwepo hapa hapa.
Until next time guys, let's all win.
All win.